Naam, karibu katika UTV. Afrika juma hili imekuwa katika vichwa vya habari, na hii ni kutokana na namna ambavyo matukio yanaendelea kule nchini Ethiopia, kukiwa na mzozo ulioibuka kati ya serikali na jimbo ambalo lipo ndani ya nchi ya Ethiopia, jimbo la Tigray. Hali hii imeifanya serikali kama kutunishiana mbavu na watu wa eneo lile kutokana na mvutano ambao umeendelea kujitokeza. Tayari tuna taarifa kwamba maelfu ya raia wa Ethiopia hususan wanaokaa katika eneo hilo la Tigray wanalazimika kukimbia, kwa maana kuwa wakimbizi wakielekea kule nchini Sudan kutokana na mvutano huo unaoendelea kati ya serikali na kundi la Watigray, ambao sasa waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed yeye aliamuru kwamba vikosi vya jeshi viende katika eneo lile vikakabiliane na watu ambao amewaita ni maadui wa nchi hiyo, hali ambayo ndio inaozua taharuki iliyopo hivi sasa na mvutano na hata mapigano yanaendelea kati ya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa kule jimboni Tigray. Sasa juma hili moja ya taarifa ambayo tuliandaa kupitia taarifa zetu za habari ni hii ambayo naenda kukuletea hapa, ambayo tuliandaa baada tu ya waziri mkuu wa Ethiopia kukataa ombi ambalo liliwasilishwa katika Umoja wa Afrika na kiongozi wa Tigray Debretsion Gebremichael aliyetaka wakae katika meza ya mazungumzo, swala ambalo waziri mkuu aliona halina nafasi kwake.
Kutokana na mgogoro huo unaoendelea katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema katika ujumbe wake wa Twitter kuwa hakutakuwa na mazungumzo na wapiganaji wa eneo hilo hadi jitihada zao za kurejesha utawala wa sheria katika eneo hilo zinafanikiwa. Mgogoro huo umeonekana kuchochewa zaidi na utawala wa Tigray kuendesha uchaguzi kinyume cha katiba ya nchi hiyo.
When the general election
Wakati uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwaka huu kuahirishwa hadi mwaka 2021 kutokana na ugonjwa wa COVID-19, kupitia uchambuzi wa kikatiba na uamuzi kufanywa na bunge la nchi, kundi la harakati za ukombozi wa Tigray TPLF wakaamua kufanya uchaguzi wao wenyewe kinyume cha katiba. TPLF ikapitisha sheria yao batili ya uchaguzi, tume ya uchaguzi batili na kufanya uchaguzi batili, ambapo walipata viti vyote katika baraza la jimbo.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed amefanya mabadiliko katika jeshi la nchi hiyo kwa kumtoa mkuu wake wa majeshi Jumapili iliyopita, wakati taarifa za askari wengi kujeruhiwa zikiendelea kutolewa katika mgogoro huo wa jimbo la Tigray, na kumteua naibu mkuu wa majeshi Berhanu Jula kuongoza jeshi la taifa la Ethiopia bila kutaja hatima ya Jenerali Adem Mohamed. Askari wa jeshi la taifa wakiwa katika malori wanaelekea ukanda wa Tigray, eneo la mgogoro, kufuatia madai kwamba serikali ya jimbo walishambulia kambi mbili za majeshi ya serikali. Mgogoro huo wa ghafla umekuja baada ya miezi kadhaa ya uhasama kati ya serikali ya Ethiopia na utawala katika jimbo la Tigray wenye mamlaka kiasi ya kujiamulia mambo yao wenyewe. Mamia ya watu wamekufa tangu kuzuka kwa mgogoro huo kufuatia miezi kadhaa ya uhasama kati ya viongozi wa Tigray na serikali kuu. Kuna wasiwasi kuwa huenda mgogoro wa Tigray ukasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo kutokana na kukosekana kwa ufumbuzi wa haraka kwa sasa. Wakati huo huo, Sudani imesema imejiandaa kupokea watu zaidi ya 200,000 wakiwemo wanajeshi kutoka Ethiopia ambao wanavuka mpaka na kuingia kusini mashariki mwa nchi hiyo wakikimbia mapigano yanayoendelea katika jimbo la Tigray. Mapigano hayo ni kati ya vikosi vya serikali na makundi ya wapiganaji ambao mpaka sasa mzozo huo umesababisha mamia ya watu kufa na maelfu ya watu kutoka jimbo la Tigray wakikimbia makazi yao na kuelekea Sudani.
Naam, ndivyo ambavyo tunaliangalia hilo. Tunaangalia mgogoro wa Tigray na Ethiopia, lakini ni kwa namna gani hali hiyo inaweza kuwa na madhara ama hatma kwa Ethiopia ni ipi pamoja na nchi jirani na taifa hilo. Hapa studioni upo nami Raymond Nyamwihula katika Chekeche. Mgeni wetu wa siku ya leo ni Ibrahim Rahbi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rahbi, karibu sana.
Asante jamani.
Na tunashukuru kwa kuwa naye katika kipindi hiki cha Chekeche.
Na mimi nafurahi kwa mara ya kwanza kwa kwenye Chekeche.
Asante sana. Tumesikia taarifa hii ya awali ambayo inaelezea kile kinachojitokeza kule nchini Ethiopia, hususan katika eneo hilo la Tigray. Tigray ndio imekuwa gumzo, dunia nzima inaiongelea Tigray sasa hivi kutokana na kile ambacho kinajitokeza kati yake na serikali, tuseme serikali kuu ya Ethiopia. Sasa katika hali ya kawaida mtu anaweza akajiuliza iweje sehemu ndogo ya nchi ionekane inatunishana ubavu na serikali kuu, ina mpaka jeshi kubwa ambalo linaweza kuhimili hata vishindo vya serikali yenyewe. Hali hii inatokana na nini?
Hali hii inatokana na tunaweza kusema mabadiliko ya katiba ya Ethiopia ambayo yalianza kupitiwa baada ya Meles Zenawi kuingia mwaka 91. Mwaka 92 walianza mchakato wa katiba mpya na mwaka 95 katiba mpya ilianza kutumika. Hii katiba kutoka Ethiopia ya zamani ambayo ilikuwa ikitambulika kwa province, yani kwa majimbo.
Yale majimbo,
Na mabadiliko haya yalipelekea Ethiopia ya sasa ikawa na region, kanda. Kanda ambazo ziligawika kanda 9 mpaka 10 ambazo official ni 9, lakini kuna kanda ambazo zimeomba kuongezwa. Kanda hizi zilikuwa na mamlaka kamili ambayo ya kiuongozi kuanzia rais, mawaziri, wabunge wa kanda nzima, lakini wanakuwa kwenye kama inakuwa kama republic, lakini waziri mkuu ndio anakuwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo matumizi haya, mabadiliko haya ya katiba yalipopitishwa, ndio sheria ilianza kufanya kazi ya kuzifanya kanda hizi region kuwa na nguvu, yani zenyewe kila kanda ina nguvu, inamiliki jeshi, inamiliki askari, inamiliki kila kitu, lakini inabaki kuwa waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa nchi au wa serikali kamili.
kwa maana kila kanda yake sasa.
Kwa hiyo hili ndio lililopelekea unaoona hivi sasa kwa nini Tigray inakuja inatunishiana msuli na serikali kuu na inaweza kupigana nayo na ina jeshi. Hiki ndio iliyopelekea hivyo.
Sasa katika hali hiyo hiyo inakuwaje inaonekana hawa Tigray wanaonekana wana nguvu zaidi kuliko makundi mengine ambayo yapo ndani ya huo muunganiko?
Ni kweli Watigray kwa nini wamekuwa na nguvu? Watigray wakati wa tawala kabla ya Meles Zenawi, unajua miaka ya 70 mpaka 80, Ethiopia ilikuwa ina vita ya wao kwa wao kwa muda mrefu na ilikuwa ina tawala za kidikteta nyingi. Makabila mengi makubwa kama Oromo na makabila mengine Amhara ambayo ni makubwa yenye idadi kubwa ya watu hayakuweza kufikia hivyo, ila Watigray waliungana na kabila za kaskazini za kina Orob, Kunama na baadhi ya kabila wakaunganisha vyama kama vinne vyenye nguvu, wakaamua kupigana. Walipata wapiganaji wakati huo ilikuwa kama 80,000, baadaye wakaongezeka na wanamigambo wakafika kama 100,000. Wakapata silaha, walipigana na tawala zile za kidikteta wakati huo, na Watigray pamoja na vikundi ambavyo walikuwa wakiviongoza wakaenda kutawala, wakaichukua Addis Ababa na wakapindua ule utawala, wakamweka Meles Zenawi wakati huo akawa ndio kiongozi wao. Kwa nini wana nguvu? Kwa sababu wameendelea kuishikilia serikali ya Ethiopia kwa zaidi ya miaka 20 na kitu, toka mwaka 91 mpaka Meles Zenawi amefariki mwaka 2012. Hapo walikuwa ni wenyewe. Kwa hiyo tayari walishajitanua, walishashika vitu muhimu serikalini, wakawa na nguvu, wakawa na kila kitu. Ndio hicho kuwa Watigray wana nguvu sana na hilo linajulikana.
Sasa wakati hili ukilisema kuhusiana na hii hali ambayo inajitokeza kule Tigray, pengine kwa muktasari tumuonyeshe mtazamaji anatufuatilia hivi sasa jinsi ambavyo hali imekuwa ikijitokeza kwa maana ya hiyo historia kuanzia huko walipotokea mpaka kufikia hatua ya kuwa na nguvu kiasi hicho, na pengine kutokea hapo sasa tuangalia huo mgogoro wenyewe na chanzo chake ni nini. Utashuhudia hivi punde hivi sasa kama ambavyo unaona historia ya mgogoro wa Tigray, tunaonyeshwa kwamba mwaka 1991 Mei 28 Meles Zenawi akiwa kiongozi wa zamani wa TPLF alichaguliwa kuwa kiongozi wa Ethiopia chini ya muungano wa EPRDF. Lakini ilipofika mwaka 1994 katiba mpya ya Ethiopia ikaonyesha kwamba inaleta ile hali ya kugawa nchi katika mikoa ambayo inaundwa kikoo zaidi kuanzia mwaka huu 1994. Ukisogea mbele mpaka mwaka 2018 Aprili 2, Abiy Ahmed yeye akachaguliwa kuwa waziri mkuu kufuatia maandamano makubwa ya kabila la Oromo, ikiwa ni moja ya makabila ambayo yanapatikana kule nchini Ethiopia. Tarehe 25 Oktoba mwaka 2018 Rais Sahle-Work Zewde akatwaa madaraka na kuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa hilo. Na nakumbuka wakati huo ilizungumzwa dunia nzima namna ambavyo mwanamke huyo alionekana kuaminika na kupewa nafasi hiyo kubwa kule nchini Ethiopia. Lakini ukienda mwaka 2019 June utaona kwamba mkuu wa jeshi na gavana wa jimbo la Amhara, huyu ni Ambachew Mekonnen, waliuawa na wakijaribu kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali. Ni hali ambayo inakupeleka kuelekea katika hiki kinachojitokeza hii leo. Mwaka huo wa 2019 Novemba 21, serikali ya kitaifa ya EPRDF ikaungana kuunda chama cha Prosperity Party. TPLF ikakataa hawa wa upande huo ambapo ametokea Zenawi, na ndio hii ambayo tunaiongelea mpaka hivi sasa TPLF. Baada ya kukataa kwao huko, Mwanzoni katika taarifa ambayo tumeishuhudia tulimsikia waziri mkuu akilalamika kuhusiana na uchaguzi. Hii ilikuwa ni Septemba 9 mwaka 2020, kwa maana mwaka huu uchaguzi ukafanyika Tigray licha ya katazo la Abiy na serikali yake kutokana na hofu ya maambukizo ya virusi vya corona, lakini hawa wenyewe wakaamua kufanya uchaguzi wao na wakatengeneza hizo nafasi za uongozi ambazo zote walichukua wao wa Tigray katika eneo lao. Na Novemba 4 hivi karibuni tu waziri mkuu Abiy Ahmed akatangaza miezi 6 ya hali ya hatari katika eneo hilo la Tigray, hali ambayo mpaka sasa inaendelea kushikiliwa kwa maana ile hali ya hatari kule nchi katika jimbo la Tigray, lakini hasa matumizi ya jeshi la Tigray nayo yakaonekana kama ile ambacho kimeitwa kwamba ni adui ambaye pia anashutumiwa kuleta matatizo mbalimbali katika nchi ya Ethiopia. Unapotazama mtiririko wa matukio, unaona kwamba hali hii ya mgogoro unaojitokeza sasa ilishaanza kujitengeneza toka zamani.
Ndiyo, hali hii ilijitengeneza. Unajua, nitakurudisha nyuma. Wakati wa Tigray walivyomweka Meles Zenawi, waliamini wamesha kamata nchi na serikali.
Mwaka 91
Kwa hiyo mwaka 91 kuja mpaka miaka 2010 walikuwa ni wao. Watigray walijenga serikali na wakajenga uchumi mkubwa sana wa Ethiopia. Ethiopia imepiga hatua kubwa sana, lakini Meles Zenawi alifanya kazi kubwa sana pale Ethiopia, lakini walikuwa ni Watigray. Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo unaweza ukahisi Oromo, kabila kubwa ambalo anatoka Abiy Ahmed.
anatoka Abiy
Asili ya hili kabila haliko mbali na Addis Ababa. Ni viunga vyenyewe vya Addis Ababa, halafu ni kabila kubwa. Ukichukua kabila mbili za Oromo na hii kabila ya Amhara wanaunda 61%, ni karibu robo tatu ya Waethiopia. Ni kabila mbili kubwa sana. Ukichukua Watigray ni 6% ya raia, ni kama milioni 6 tu hapo, si jamii kubwa sana.
Tigray
Halafu wanakaa mkoa mdogo, square kilomita 84,000 tu eneo wanaloishi wao, tofauti na wengine. Hawa walijenga serikali ya kwao, wakaitawala siasa ya Ethiopia. Tuseme walikamata kila kitu, wakawa wao, na wakaamini uwepo wa Meles Zenawi kule juu ilikuwa nafasi nzuri sana kwao. Lakini kifo cha Zenawi kilikuwa ni pigo sana kwa hawa watu. Ifahamike, Watigray walikuja kuiongoza serikali ya Ethiopia. Makao makuu ya Ethiopia ni Addis Ababa. Wao wanatoka mbali sana kaskazini, ikawa ni kama watu tunaweza kusema kwa lugha ya kawaida wakuja, wako mjini, wanatawala kabila kubwa kama Oromo na kabila nyingine ambazo ziko pale mjini. Hii unaweza kupata picha wa zile kabila nyingine zilikuwa zinahisi kitu gani wakati huo. Kwa hiyo hili ndio lililopelekea hiyo unakiona hali ilivyo hivi sasa na mvutano mkubwa ulivyo.
mpaka hivi sasa.
Watigray hivi sasa kwenye nchi wanaonekana kama wametengwa karibu na makabila yote, kama yameungana kwa ajili yao, kwa sababu wao waliendesha siasa kwa zaidi ya miaka 20. Kila mmoja anakuwa kama vile alikuwa labda na kisasi nao, alikuwa na nini. Hilo ndio linalofanyika.
Kwamba kwa nini wao
Kwa nini walikuwa wao? Halafu ni kabila ndogo, halafu pia ni watu wakuja. Hiyo pia yeah.
tuwakuja. Sasa ukiangalia huu mtiririko na ile taarifa tuliona awali, moja vitu ambavyo vinajitokeza kwa Abiy Ahmed ni ile hali kwamba wamezuia uchaguzi mpaka mwakani 2021, lakini Watigray wakaamua waendelee na uchaguzi, kitu ambacho inaonekana sasa waziri mkuu kimemkasirisha kweli kweli. Unafikiri ni kwa namna gani hawa Watigray wanaweza wakajiondoa katika lawama hii ya kuonekana wao ni makaidi?
Hiyo inaweza ikawa sababu uchaguzi, lakini ukirudi nyuma sana kwa watu wanaofuatilia siasa ya Ethiopia utagundua tu toka Abiy Ahmed ashike ofisi mwaka 2018, kitu cha kwanza alichokifanya Abiy Ahmed alijinasibu kuwa yeye kuwa anasema kuwa anakuja kuiunganisha Ethiopia, kuifanya kuwa ya kisasa. Kabla ya mgogoro huu wa Tigray, Ethiopia imekuwa na matatizo fulani ambayo yamekuwa ya kikabila. Migogoro mingi imekuwa ikitokea katika kanda na kikanda. Abiy Ahmed aliliona hilo mpaka kuchukua nchi mwaka 2018 akitaka kuiunganisha Ethiopia kiuchumi na kuondoa makabila yote, kuvunja nguvu ya baadhi ya makabila makubwa ili ifanye taifa liwe na umoja. Cha kwanza, Abiy Ahmed alisafisha serikali. Sasa unaisafisha serikali ipi? Sana waliokuwa kwenye serikali ni Watigray. Moja kwa moja aliwasafisha watu wengi wa kabila ya Tigray na alijitenga sana na wao, na wao wakahisi hawana chao tena kwenye serikali mpya ya Abiy Ahmed. Kwa hiyo migogoro mingi ikaanza kuanzia pale, na unaona hata muunganiko wa vyama vyote wa hao wenye chama chao TLPF hawaligoma, wakasema sisi hatuwezi kuingia kwenye huo muungano.
Tuhusike na hicho kitu.
Maana yake nini? Kuwa Addis Ababa serikali kuu ina muunganiko wa vyama vyote kasoro wa Tigray. Moja kwa moja hii inaashiria walishatengwa au walishajitenga wao binafsi na serikali kuu ya Abiy Ahmed. Hii huo mgogoro uliopo ulianza zamani. Abiy Ahmed alitoa tangazo la tahadhari miezi 6, ilikuwa ni nyuma, si sasa. Ni kipindi cha nyuma alitoa hilo tangazo.
Hata imekuja kwenye mashambulizi ya ndege umeona, lakini tayari walikuwa na mgogoro mkubwa kipindi cha nyuma ya kabla ya uchaguzi, kabla ya pale, mengi sana wamekuwa na mgogoro wa vitu vingi kati ya Abiy Ahmed na Watigray wenyewe.
Cha nyuma. Naam, ni Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Kinachotuweka hapa katika Chekeche juma hili ni mgogoro unaojitokeza kule nchini Ethiopia. Tunaangalia hatima ya Ethiopia, lakini hata nchi jirani na taifa hilo. Tutarejea hivi punde tu. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Karibu tena katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaangalia namna ambavyo mzozo unaojitokeza kule nchini Ethiopia, taifa ambalo limeifanya Afrika juma hili imekuwa kwenye vichwa vya habari kutokana na kile kinachoendelea katika eneo moja tu na dogo, jimbo la Tigray, hali ambayo inaifanya sasa vikosi vya serikali ya Ethiopia vivutane, vipigane na kundi la watu hao wa Tigray, hali ambayo sasa imefikia hatua kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba watu katika eneo lile wanalazimika kukimbia, maelfu ya watu kuelekea kule nchini Sudan kutokana na kutafuta namna ya kuwa salama dhidi ya machafuko yanayoendelea katika taifa hilo. Tunaye hapa Ibrahim Rahbi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tunaangalia mgogoro huu ambao unajitokeza. Tumemzungumzia Abiy Ahmed, waziri mkuu, kabla tujaenda katika mapumziko. Huyu ni mtu ambaye anatoka katika kabila lingine la Waoromo.
Oromo.
Sasa hii hali ambayo inajitokeza yeye kuwa anavutana na hao wa Tigray ambao walionekana wana nguvu kwa muda mrefu, inatengeneza hofu kwamba pengine inaweza ikazuka vita nyingine ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Ethiopia. Unaona hili linaanza kuchipuka
Ya, hii ni vita tayari imekwisha kuzuka, lakini Abiy Ahmed hata kabila yake ya Oromo unajua bado pia haelewani nao yenyewe Oromo.
wenyewe kwa wenyewe,
Nitakurudisha nyuma wakati kipindi cha nyuma kidogo alipouawa mwanamuziki Hundesa. Huyu anatoka na kabila la Oromo na maneno yake mengi yalikuwa ni ya kukosoa kosoa serikali na serikali na vitu vingine.
serikali
Kwa hiyo maandamano makubwa yaliyofanyika na Waoromo yalikuwa akishutumu sana serikali ya Abiy Ahmed. Na pia Waoromo pia wanalalamika kuwa Abiy Ahmed alichowaahidi mwaka 2018 sicho anachokifanya hivi sasa. Vita ya wao kwa wao inavyokuja kuibuka, ugumu wake unakuwa, tuende kwenye jimbo la Tigray. Jimbo la Tigray limepakana na jimbo la Amhara, halafu kuna Afar. Serikali kuu inapotangaza vita au ilipotangaza kuwashambulia wa Tigray, maanake inatumia vikosi vya serikali.
ndio
Vikosi vya serikali ipi? Vikosi vya serikali ambavyo vinatumika, vitatumika vikosi ambavyo viko jirani na Tigray, ambavyo ni Amhara na hawa Afar ambao wako jirani na lile jimbo. Hii imepelekea mgogoro. Taarifa hazitoki Tigray kwa sababu hakuna mawasiliano. Mawasiliano, simu, kila kitu kimezimwa. Nilikuwa najaribu kupitia taarifa za ndani niangalie hasa kilichopo ndani ya Tigray. Nilitazama ripoti ya Amnesty International walikuwa wameiandika kutazama mgogoro. Huu mgogoro unaonekana baada ya tangazo la Abiy Ahmed kutaka kushambulia eneo la Tigray, askari walioruhusiwa kwenda kushambulia au polisi waliohusika sana walitoka jimbo la Amhara. Kisasi kilichokuja kutoka, inaonekana kuna raia wengi wasio na hatia wameuawa wengi sana, kwa picha ambazo kwa mujibu wa Amnesty International, kwa picha zilizochukuliwa kwa mujibu wa satellite zilionyesha kuna watu ambao hawahusiki, si wanajeshi wala si askari wala sio wote, ila ni raia wa kawaida kabisa ambao wameuliwa, na baadhi ya watu ambao wameuawa kwa ID zao zilionyesha kama ni raia ambao wanatoka kwenye jimbo la Amhara. Manake nini? Manake kuwa tayari jimbo na jimbo, kati ya jimbo la Tigray na hili jimbo la Amhara, tayari wao kwa wao kuna shida.
tayari kuna shida.
Manake nini? Civil war inawezekana kwa wakati wowote. Yani kuwa baada ya haya machafuko inayotokea itatokea vita baina yao, hasa vita ya kikabila. Ethiopia ni nchi ambayo inaishi sana kwa masuala ya kikabila na viongozi wa makabila wana nguvu kubwa na ushawishi mkubwa. Vita ya wao kwa wao kwa sasa unaiona kiasi kubwa haiepukiki na ipo.
Wakati unasema hilo, Ijumaa hii tu tumemsikia msemaji wa tume ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Rupert Colville akisema kwamba uchunguzi huru na wa kina unahitajika kwa kuwa mauaji ya raia yanayoendelea kule Tigray huenda ukawa ni uhalifu wa kivita. Haya ni maneno ambayo nayanukuu kutoka kwenye ripoti aliyoitoa Ijumaa hii akizungumza na waandishi wa habari kule Geneva. Hii inaiweka Ethiopia kwenye taswira gani kwa ripoti kama hii kuonyesha kwamba wana wasiwasi kuna uhalifu wa kivita unaendelea?
Ni kweli hii ripoti ni ripoti mbaya, hasa kwa Abiy Ahmed ambaye yeye alileta tumaini jipya wakati baada ya kuichukua nchi. Abiy Ahmed ameingia nchi ikiwa ina mvurugano hasa ya wenyewe, hasa majirani zao wa damu yao Eritrea. Vita yao ya mwaka 98 mpaka mwaka 2000 iliondoka na watu wengi sana. Ilikuwa vita mbaya.
Abiy Ahmed alipoingia aliwapa matumaini wa Ethiopia. Cha kwanza alirudisha uhusiano na Eritrea ambao ulikuwa umepotea zaidi ya miaka 20 na kitu, na akatoa wafungwa wa kisiasa wengi ambao walikuwa magerezani maelfu kwa maelfu.
Ndio.
Akajaribu kupatanisha mizozo hasa ya kikanda ndani ya nchi na hata nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Alijitahidi sana kufanya vile. Akafungua diplomasia kati ya Eritrea na ndugu zao na wakawa wanatembeleana. Hata yeye alikwenda Asmara wakati huo.
Tukaona safari za ndege zinarejea
Safari za ndege zikarejea vizuri kabisa kwenye eneo. Kwa hiyo kwa taarifa hii ambayo Umoja wa Mataifa wanaizungumzia ni kashfa. Ni kashfa kubwa hasa kwa Ethiopia, na shutuma zingine zimeonekana baada ya vurugu ya Tigray kuonekana kwa nini jimbo zima limekatiwa mawasiliano. Maanake taarifa sasa tunazipata kwa upande mmoja tu wa serikali ndio unaotoa taarifa. Hakijulikani nini kilichopo ndani kule kwa Tigray, nini kinafanyika au sababu ilikuwa nini. Hata taarifa ya awali ya serikali ya Ethiopia ilisema kuwa walianza kushambulia kambi ya jeshi. Ni taarifa tu ambayo imekosa ushahidi, haikuonyesha video, haikuonyesha maafa, haikuonyesha lolote.
na imetolewa na upande wa serikali
Upande wa serikali ilikuwa imetolewa taarifa tu, lakini Watigray wakasema hapana, ni wao walituma askari kutoka majimbo ya Amhara na Afar kuja kuanza kutusumbua na kutushambulia. Kwa sisi tulikuwa tukijilinda. Kwenye taarifa za awali kabisa kabla hawajakata mitandao. Lakini hatujui nini kilichopo ndani hivi sasa upande wa Tigray. Hali itapokuja kurudi kukaa sawa na taarifa muhimu zitapatikana, kila kitu kitajulikana na nini kilitokea wakati huo au nini kinachoendelea kwa hivi sasa ndani ya jimbo.
kwamba nini ambacho kimetokea. Umemzungumzia Abiy Ahmed ambaye ameweka alama yake duniani kwa namna ambavyo alishughulikia migogoro ndani na nje ya Ethiopia. Moja ya vitu ambavyo vilimpa sifa kubwa duniani namna ambavyo alivyoweka tena karibu majirani zao Eritrea, na ndipo ambapo alipata mpaka tuzo ya Nobel.
Ndiyo.
Haya yanayoendelea ni kwa namna gani yanamtia doa katika tuzo hii iliyompa taswira kubwa na ya muhimu ya kipekee duniani?
Ya kabisa. Nilikuwa nikifuatilia chambuzi mbalimbali duniani nini wanachokizungumza kuhusu Abiy Ahmed, lakini kuna wengine wamekuwa na wasiwasi zaidi kuwa huenda Abiy Ahmed alipewa tuzo ya Nobeli ilikuwa mapema sana. Nadhani ilikuwa ni mwaka mmoja tu ambao ndio alipata tuzo toka kuingia madarakani. Kumekuwa na mijadala kama hiyo, lakini wengine wanaenda mbali kusema kuwa mgogoro hasa wa ndani ambao ulikuwa unahusu raia kwa raia, walikuwa wametumia nguvu zaidi. Yani Abiy Ahmed amekwenda nini hatua mbele nyingi kuliko ilivyokuwa inatakiwa atatue tatizo la ndani ambalo athari yake ni kubwa zaidi. Athari kama hii tunavyoona ni mamia ya watu wamekufa, alafu watu wamekimbia. Leo Sudani inapokea maelfu ya watu, kambi mpya za wakimbizi. Hata nilikuwa nikifuatilia taarifa upande wa Sudani wanakopokea wakimbizi wa Eritrea. Nilikuwa naona maoni ya watu wanasema kuwa hata raia wenyewe wanaokuja wanakuja hali ya kuwa wamechoka sana, na 50% inaonekana kati yao ni watoto na wanawake ndio wanaoingia upande wa pili, lakini hawana kitu, hawana kitu, hawana pesa, huduma kule kwao zilishaondolewa, mabenki, kila kitu kwa hakifanyi kazi. Lakini kabla hata ya mgogoro wenyewe wa Tigray, tayari eneo la Tigray lilikuwa lina tatizo la karibu watu 600,000 wakihitaji mahitaji muhimu, chakula, afya na kila kitu, walikuwa bado hawako vizuri. Yani karibu 10% ya Watigray wote walikuwa na shida hiyo. Hii picha inakuja kuwa ni mgogoro mbaya au unachafua upande wa Abiy Ahmed umemweka nafasi mbaya. Umemweka nafasi mbaya kwa sababu kwa jinsi anavyoshughulikia mgogoro huu wa Tigray na majimbo mengine yako vile vile, na majimbo mengine yameshatishia mara nyingi kuasi. Jimbo la Somali limetishia mara nyingi kutoka kwenye Eritrea. Hata wachambuzi wengi maoni yao nimeona kuwa wanatabiri endapo Abiy Ahmed asiporudi mezani wakakaa wakajadili hili swala na wakaamua kulimaliza mgogoro, unajua huu ni ugomvi wa ndugu. Sasa wasipolimaliza vizuri, huenda Ethiopia ikapotea miaka ijayo, itameguka taratibu kama ilivyoanza kuondoka Eritrea, itakuja itaondoka hii Tigray, baadaye Amhara itaondoka.
Ile jimbo
Hasa majimbo yaliyo pembezoni kama Somali yanaweza yakajitenga taratibu yakaondoka, ikajikuta Ethiopia yote imesambaratika.
nimeona baadhi ya watu pia wanamefikia tu wanamwambia, wanamshinikiza Abiy Ahmed pengine airejeshe ile tuzo ya Nobel.
Ya, nimeiona pia na mimi hiyo kuwa wengi wamekuwa wakimshinikiza. Ndio narudi pale pale kusema binafsi hata mimi nilihisi Abiy Ahmed tuzo ameipata akiwa mapema sana. Nadhani kwa mgogoro aliokuwa ameshughulikia ule mgogoro, ni kila mtu sema huwa anaandaliwa tuzo zake, lakini ilikuwa mapema sana kumpa tuzo ya Nobel kwa sababu ndani ya Ethiopia, ndani ya nchi yake bado Abiy Ahmed kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye nchi yake yenyewe. Utawala wake bado unashutumiwa sana kwa ukiukwaji, ukamataji wa waandishi wa habari, ukiukaji wa haki za binadamu. Bado utawala wake, mkosoaji wake mkuu hata yule Jawar Mohammed kamkamata akamweka ndani muda mrefu sana na ana kesi ya ugaidi. Kwa hiyo hata yeye ndani ya nchi bado ana mambo Mengi ambayo alikuwa anatakiwa ayarekebishe. Tufikirie kuwa Abiy Ahmed ametengeneza Ethiopia au amefanya uchumi wa Ethiopia umekuwa vizuri na nchi inaendelea sasa, ni moja ya nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Lakini kwa nini kuna wimbi kubwa la wa Ethiopia kukimbia nchi? Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa nini raia wake wanakimbia nchi.
Linakuwa ni doa kwake.
Mara nyingi unaona hata kwetu hapa nchini, mara nyingi tukikamata wahamiaji nadhani 90% wanakuwa ni wa Ethiopia.
Ethiopia.
Kwa nini wanakimbia kwenye nchi nzuri ambayo unahisi iko salama? Basi kuna vitu ambavyo ndani ya nchi vinakuwa haviko sawa.
Mgogoro huu wa Ethiopia kwa maana ya serikali ile kuu pamoja na watu wa jimbo la Tigray unatokea wakati ambapo pia Waziri Mkuu Abiy Ahmed anaonekana pia kutafuta ushawishi wa kimataifa, uungwaji mkono katika ule mradi wake mkubwa wa bwawa la kufua umeme.
Ndio.
Sasa hili linajitokeza, hatima yake inaweza ikawa ni lipi katika bwawa hili ambalo kule Sudan wanapokimbilia wakimbizi tayari nao wanavutana na Ethiopia kuhusiana na mradi huo, achilia mbali Misri wenyewe kuhusiana na ule mradi ambao unaonekana umejengwa katika mojawapo ya vyanzo vya mto Nile.
Ndio. Mradi huu kwa kweli, kwa sababu ukitazama hata mradi wenyewe ulileta mgogoro mkubwa miaka toka ulivyoanza, toka ilikuwa plani ya kwanza ulileta mgogoro na Misri pamoja na Sudani wenyewe walipinga kabisa huu ujenzi mkubwa. Lakini Ethiopia alishaamua kwenye huu mradi, aliziba masikio kabisa kuwa tutajenga kwa vyovyote, hatuwezi kupangiwa.
Aliamua kusonga mbele
Na unaona ikatokea tatizo kubwa la diplomasia kati ya nchi hizi mbili, hata Marekani aliingilia kati huu mgogoro. Huenda anahisi kwa kushughulika na haya matatizo labda itamrudisha kwenye nafasi ya kumalizia ule mradi, lakini nikirudi kwenye mradi naona Ethiopia ataukamilisha kwa vyovyote itavyokuwa, hata haya yote yanayojitokeza, kwa sababu ni mradi mkubwa wenye gharama kubwa, na Ethiopia tayari mradi walikwisha uanzisha na pesa nyingi wameingiza pale na wana malengo makubwa na ule mradi wenyewe.
hata yale yote yanayojitokeza.
Hili kwangu mimi naona ataendelea nalo, ataendelea wala hawezi kusimama.
Ataendelea nao bila kujali kinachojitokeza.
Yeah.
Sasa katika taarifa ambayo tuliicheza awali tuliona kwamba waziri mkuu huyu Abiy Ahmed tunayemzungumzia aligoma ombi kuridhia lile ombi la kiongozi wa kule Tigray la kukaa kwenye meza ya mazungumzo ya amani, na tunaona kwamba amegoma pia tuseme kuahirisha ule msimamo wake wa kwamba vikosi vyake vikapambane na wale wapiganaji wa kule Tigray.
Ndio. Ndio.
Katikati ya mtafaruku kama huu, suluhu yake iwe ni ipi sasa?
Lazima jumuiya za kimataifa ziingilie tu kati huu mgogoro. Ukitazama kama nchi ya Eritrea imejitoa, yani haitaki kushiriki, haitaki kuonekana kama inataka kushiriki huu mgogoro, haisikiki hata kama yani lolote haulisikii, licha ya kuwa wao ndio wana boda kubwa sana na Tigray.
Na hata tusikie kauli yao.
Unashangaa kitu kimoja, huu mgogoro upo Tigray na Tigray ina boda kubwa na Eritrea. Kwa nini wakimbizi wa Tigray hawaendi Eritrea?
Wanaenda Sudan.
Wanaenda Sudani ambako ni magharibi. Maana yake ni kuwa wakati wa vita ya wao kwa wao mwaka 98 mpaka mwaka 2000, wakati Ethiopia inapigana na Eritrea, Ethiopia ilitumia vikosi zaidi vya jeshi vya Tigray kushambulia Eritrea. Maana yake nini? Tigray na wa Eritrea bado hawaendani kwa sababu wana kumbukumbu ya vita kubwa ambayo ilichukua muda mrefu kati yao, licha ya kuwa hawa ni ndugu. Wa Eritrea, nchi yenye watu milioni 6, asilimia 55 ni wa Tigray. Na hawa wa Tigray ni wa Tigray wa huku, lugha wanafahamiana kila kitu, lakini hawaendi kwa sababu walishapigana, walipigana muda mrefu, na waliotumika kuipiga Eritrea ni hawa wa Tigray ambao hivi sasa na wao wanashambuliwa na huku.
Lakini hawaendi kule.
Kwa hiyo hawa wanahisi usalama wao si kwenda kule Eritrea, bora tuende Sudan upande wa pili. Mgogoro huu unakuja kuumiza. Mgogoro unaumiza. Suluhu pekee ni jumuiya za kimataifa ambazo zinaweza zikaingilia kati kujaribu kumaliza mgogoro huu, lakini kwa hili lililotokea uasi hauwezi kuepukika. Hata kama watawakamata. Unaona kiongozi wa Tigray Gebremichael alitangaza mwanzo kabisa akasema kuambia raia wake hatuitambui serikali kuu ya Addis Ababa. Ilikuwa ni uasi, ni tafsiri nyepesi tu kuwa ilikuwa ni uasi, maana yake Tigray ni ndani ya Ethiopia, na ukitangaza vile moja kwa moja umetangaza kuwa umeasi au unataka kutoka. Kwa vyovyote watakushughulikia kwa njia ya muasi kama anavyofanya Abiy Ahmed. Lakini mgogoro huu jinsi ya kuumaliza kwake na taarifa kwa sababu zinafichwa, hatujui madhara yake makubwa ndani ya nchi upande wa Tigray, hatuelewi zaidi kilichopo ndani ya nchi kule. Lakini kumaliza mgogoro huu ni lazima jumuiya za kimataifa ziingilie kati, kujaribu kuwakalisha mezani hawa huku na huku, warudi wakae kwenye meza. Lakini hata baada ya mgogoro Naona kabisa uasi hauwezi kukosekana kwa sababu tayari Watigray wanaamini kwenye hisia zao kuwa sisi serikali kuu ilishatutenga, hatuna chetu. Kwa hiyo kwa vyote wanatamani kuona hebu na sisi tutoke sasa, tuamue kuwa na sisi na wana ile dukuduku kuwa kuna wakati huwa wanahisi kuwa tulitakiwa tuondoke na Eritrea, wakati huo Eritrea inaondoka na sisi tulitakiwa tuondoke nayo.
Kwa sababu wana lile dukuduku lao.
Kuna wakati wanajipima kuwa wakiangalia Eritrea wakati inaondoka ina watu milioni 3 na ukubwa wa square meter labda 107,000, square kilomita 177,000. Wakijiangalia wao na 84,700. Wakati mwingine wanahisi tunaweza kuanzisha nchi yetu na tutoke, tuko milioni 6.
Ndicho ambacho tunakiangalia, hatma ya Ethiopia na mgogoro huu wa Tigray. Kwa maneno machache ni kianukuu kutoka kwa mchambuzi wetu ni kwamba suluhu ya sasa inaweza kupatikana ni kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba Ethiopia inakuwa tulivu, isichochee migogoro mingine ya kiukoo na kikabila kama ambavyo imekuwa ikijitokeza katika miaka ya nyuma. Hii ni Chekeche. Mchambuzi wetu ni Ibrahim Rahbi ambaye amekuwa akitupitisha katika historia, record na kinachotokea kule Ethiopia na pengine hatma ya taifa hilo na majirani zake kutokana na migogoro ambayo imekuwa inajitokeza mara kwa mara. Asante sana kwa kuwa nasi katika matangazo haya. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kupitia hapa UTV.